Kamati Kuu imejadili kwa kina, kwa kweli imejadili kwa kina sana, miongoni mwa ajenda mbalimbali janga la corona na athari zake kwa taifa letu, mataifa ya jirani na dunia nzima katika ujumla wake. Ndugu wa Tanzania, kamati kuu yetu ilijiridhisha pasipo shaka kabisa kuwa janga hili halihitaji masihara, halihitaji mzaha, wala halihitaji usiri katika kulikabili. Ilitambua kwa mara nyingine tena umuhimu wa kuweka tofauti zetu pembeni na kutoruhusu chuki za kisiasa, hodhi za kisiasa, kiburi cha madaraka na mamlaka katika kupambana na vita hii ya corona. Kamati kuu ilitambua kutokana na ripoti mbalimbali za kisayansi za tafiti za kimataifa kuwa janga la corona sio jambo la kuisha haraka, ni janga ambalo taifa linatakiwa kujipanga kuishi nalo kwa muda mrefu. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna njia ya mkato, yaani tuseme kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni quick fix, na ni lazima taifa kuanza kufikiria kwa mawanda mapana, yaani lazima kama taifa tuanze kuthink out of the box. Ndugu zangu wa Tanzania, kamati kuu iliona athari kubwa za watu wetu kupoteza maisha kama ambavyo tayari tumeshaanza kushuhudia, pengine tunaweza tukakana, lakini ukweli tumeshaanza kushuhudia, na huduma zetu za afya kushindwa kuhimili ongezeko kubwa la mahitaji. Kamati kuu ilijiridhisha kuwa tupende tusipende, uchumi wa nchi yetu utaporomoka na kutakuwepo na ugumu mkubwa kwa serikali kutekeleza bajeti yake ya kawaida. Ndugu zangu wa Tanzania, hakika biashara na mipango ya mashirika na makampuni yetu ya ndani na hata ya wawekezaji wa nje itayumba kimitaji, kimapato, na hivyo kusababisha makampuni mengi kufilisika. Watumishi wengi wa sekta binafsi watapoteza ajira zao na hivyo tatizo la kuongezeka kwa wasio na ajira kuwa maradufu. Uvutiaji wa mitaji mipya kutoka nje, yani FDI, Foreign Direct Investment, itakuwa vigumu sana kupatikana. Sekta za utalii wa kimataifa na usafirishaji yaweza kuchukua si chini ya miaka miwili kurejea katika level tuliyokuwa tumefikia hadi janga hili lilipoibuka duniani. Kamati kuu imetambua kuwa athari za kijamii na kisiasa nazo haziepukiki. Familia zitaathirika na maisha ya kila mmoja wetu yataguswa. Umaskini utaongezeka na maisha tuliyoyazoea, yani zile lifestyle zetu ambazo tumezoea kuishi nazo wakati wote, hayatakuwepo tena. Hapa ni Jack Ma ambaye ni bilionea kutoka China, mfanyabiashara maarufu sana kutoka China na mmiliki wa grupu ya Alibaba, amebashiri, na hapa namnukuu, Alibaba alisema nini? Sorry, Jack Ma alisema nini? Kwa lugha ya Kiingereza Jack Ma alisema, "For people in business, 2020 is really a year for just staying alive. Don't even think or talk about dreams or plans. Just make sure you stay alive. If you can stay alive in 2020, then you would have made a profit already." Mwisho wa kunukuu. Hapa Jack Ma alisema nini? Alisema kwa watu walio kwenye biashara, mwaka 2020 sio mwaka, ni mwaka wa kuyapigania maisha, sio mwaka wa kufikiria mipango makubwa ya kibiashara na ndoto mbalimbali ambazo unataka kuzifikia, lakini cha msingi mwaka huu ni wa kupigania uhai wako na kubaki hai. Na ukiweza kubaki hai mpaka mwisho wa mwaka huu, basi hakika umeshatengeneza faida tayari. Sasa hii ilikuwa ni tafsiri ambayo mtu yoyote anaweza kaiangalia kwa mpango wake. Yeye mwenzetu huyu ameangalia janga la dunia, mazingira yaliyopo katika mataifa mbalimbali, na huu ndio ushauri wake kwa watu. Sasa ushauri unaotolewa unaweza ukapokelewa ama ukakataliwa, lakini sisi kama chama tuliona kauli hii ni kauli ya msingi sana, kwa sababu tunathamini sana uhai wa watu wetu. Na huu ni ukweli mchungu ambao yawezekana bado hatujaukubali. Wakati taifa linapambana vita yenyewe sasa hivi ya kupambana na ugonjwa, vita ya pili itafuata. Vita ya pili itafuata pale wimbi la janga hili litakapotulia, kwamba tutaachana na masuala ya kitabibu, tutaingia katika vita ya pili ya kiuchumi. Hakika viongozi na watu wetu wanastahili kulielewa Hili na kujitayarisha nalo kuanzia sasa.